Kina mama wakongwe wa miaka 50 na zaidi kutoka kaunti ya Machakos wamezamia katika mchezo wa soka. Timu hiyo ya The Machakos Football Grannies inaashiria kuwa ukongwe si tatizo, ila kujitolea na kujituma unaweza yote. Kina mama hawa wakisema kuwa uchezaji huo unawasaidia katika kuondoa ukongwe na kusaidia kuhakikisha miili yao ina nguvu licha ya uzee.
Nilichukua hili jambo kutoka kwa wale wamama ambayo walienda South Africa. Kulingana na vile niliona wakifanya, nikajisikia hata mimi ninaweza. So nikatafuta vile naweza kupata wamama na nikaanzisha mwezi ambaye ilikuwa ni mwezi wa 5 tarehe 1 last year. Nikaanzisha timu, nilikuwa na wamama 14 na tukaendelea, tukazidi kuwa wengi, tukaendelea tukafika mahali pa kuweza kuenda nje, tukaenda Molo. Molo tukaenda tukacheza vizuri sana, tukapiga wale wamama bao 7-0. Kufika saizi nimefikisha 14 teams za magrannies. Katheka ndiye wadogo, Katheka ndiye wamezaliwa juzi. Hiyo sasa KK ndio wamezaliwa juzi, maana yake ninaweza kwenda
because tunataka champions watoke Machakos. Machakos tuko sawa na tuko gangari. Na wamama pande wamesema hawachwi nyuma, tunataka kuwa kwa uwanja because we want to keep our health, na tunataka as we come together, mambo ya stress zile tuliwacha huko kwa manyumba, tunawacha huko, we come, we share and we live here more energetic. Na ninataka kuencourage kina mama wale wengine in their different areas, wakishikana, we come together, tuna support ndio tuangalie, because tunajua tuko na champions na wako huko manyumbani na hawajitambua bado, waingie kwa uwanja tusaidiane, ndio tuangalie talent.
Because as you become a granny, you also become a girl in your own way, for memory's sake. To bring it up together with other areas, assist other teams coming up, and then we can have it on the table, have a discussion with her, and see how the county government of Machakos can be able to support the process and the programs through the Ministry of Sports.